Kusanyika wote hapa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amene.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote.
Na kwako pia.
Ndugu zangu, tuungame dhambi zetu ili tuweze kushirikiana na ibada takatifu kwa furaha na amani. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapashwa yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria Mtakatifu, Bikira siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, muniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Amene. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu dhambi, Bwana utuhurumie. Bwana, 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 utuhurumie Bwana. Wewe uliyekuja kuwaita walio wakosefu, Kristo utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie Kristo. Wewe unayekaa kuumeni kwa Baba kutuombea, Bwana utuhurumie. Bwana, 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 utuhurumie.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Tusali. Ee Mungu Mwenyezi, tunafurahi katika moyo wa mwana wako mpenzi, tukikumbuka mema makuu ya mapendo yake. Tunakuomba utupatie kushota wengi wa neema katika kisima hicho cha zawadi za mbinguni. Tunakuomba yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu na mwanao mpenzi aliye mtawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele.
Amene.
Somo la kwanza. Yosefu anadhulumiwa na ndugu zake. Ndugu zake Yosefu wanamuonea wivu, wanataka kumuua. Mwisho wanamuuza kwa Waismaeli kwa vipande 20 vya fedha. Yosefu ni mfano wa Yesu atakayeuzwa na mmoja wa wafuasi wake kwa vipande 30 vya fedha na kuuawa na taifa lake. Somo katika kitabu cha Mwanzo kipindi cha 37 mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Tena utakamata mstari wa 12 mpaka ule wa 13a. Tena utakamata wa 17b mpaka ule wa 28.
Ndugu na dada zangu, tutege masikio na tusikilize.
Mtumishi wako anakusikiliza. E Bwana, sema Bwana, mtumishi wako anakusikiliza.
Israeli alimpenda Yosefu kuliko wanawe wote, kwa sababu alikuwa mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu yenye mikono. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa upole. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Sekemu. Israeli akamwambia Yosefu, "Je, ndugu zako si wanachunga kondoo kule Sekemu? Njoo nikutume kwao." Basi Yosefu akaondoka kuwafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamuona kwa mbali, na kabla hajakaribia wakafanya shauri la kumuua. Wakasemezana wao kwa wao, "Tazama, yule bwana ndoto anakuja. Haya, tuende tumuue, tukamtupe katika kisima kimoja, nasi tutasema ya kuwa mnyama mkali amemula. Tutaona ndoto zake zina maana gani." Lakini Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao. Akasema, "Tusimpige wala tusimuue." Rubeni akawaambia, "Msimwange damu, mtupeni katika kisima hiki hapa jangwani, lakini msimguse." Nia yake ilikuwa kumwokoa katika mikono yao na kumrudisha kwa baba yake. Yosefu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua kanzu yake, ile kanzu yenye mikono aliyovaa. Wakamkamata, wakamtupa katika kisima. Hicho kisima kilikuwa kitupu, hamuna maji ndani. Kisha wakakaa kula mkate, wakainua macho, wakaona msafara wa Ismaeli wanakuja kutoka Gileadi. Ngamia zao walichukua ubani na manukato na manemane, wakienda kuvitelemsha mpaka Misri. Hapo Yuda akawaambia ndugu zake, "Tuna faida gani kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Haya, tumuuze kwa hao Waismaeli, lakini tusimwekee mikono kumzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu." Ndugu zake wakamsikiliza. Wakafanya biashara Wamadiani walipopita, wakamtoa Yosefu wakimpandisha kutoka kisima, wakamuuza kwa wale Waismaeli kwa vipande 20 vya fedha, nao wakamchukua mpaka Misri. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Kwa kufikiria juu ya somo, wote tuimbe.
Zaburi pamoja na waimbaji inayosema:
Sifuni Bwana, itieni jina lake. Sifuni Bwana, msifuni. Yajulisheni makabila matendo yake. Msifuni Bwana, itieni jina lake. Msifuni Bwana, msifuni. Mwimbieni kwa mchezo wa nyuzi, elezeni miujiza yake yote. Msifuni Bwana, itieni jina lake. Msifuni Bwana, msifuni. Yajulisheni makabila matendo yake. Msifuni Bwana, itieni jina lake. Msifuni Bwana, msifuni. Jisifuni kwa jina lake takatifu. Ufurahi moyo wa wenye kumtafuta Bwana. Msifuni Bwana, itieni jina lake. Msifuni Bwana, msifuni. Yajulisheni makabila matendo yake. Msifuni Bwana.
Somo la pili ni Injili. Sote tusimame tukiimba wimbo wa shangilio pamoja na waimbaji.
Toka shimoni na kulilia Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako yasikilize sauti ya maombi yangu.
Bwana we nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Mateo. Siku zile Yesu aliwaambia wakuu na makuhani na wazee wa kabila, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye mashamba aliyepanda shamba la mizabibu, akalizungusha boma, akachimba ndani yake kinu cha kusagia zabibu, akajenga mnara, akapangisha walimaji, akasafiri mbali. Wakati wa mavuno ulipokaribia, akatuma watumishi wake kwa wale walimaji wapokee matunda ya shamba lake. Nao walimaji wakawakamata watumishi wake, wakampiga mmoja, Wakamuua mwingine, mwingine wakampiga mawe. Akatuma tena watumishi wengine wengi zaidi kuliko wale wa kwanza, nao walimaji wakawatenda vivyo hivyo. Mwisho akamtuma kwao mwanaye akisema, watamheshimu mwanangu. Lakini walimaji walipomuona mwana wakasemezana, huyu ndiye mrithi, haya tumuue, tutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja Bwana wa mizabibu, atawatendaje wale walimaji? Wakamwambia, atawapoteza vibaya wale watu wabaya, na shamba la mizabibu atapangisha walimaji wengine watakaomletea matunda wakati wake. Yesu akawaambia, basi hamujasoma hata katika maandiko, jiwe walilokataa wajengaji, hilo limekuwa jiwe la pembe. Ndilo jambo alilofanya Bwana, nasi twaliona ajabu. Ndiyo sababu nawaambieni, mtaondolewa ufalme wa Mungu, nao utatolewa kwa taifa litakalotoa matunda yake. Wakuu wa makuhani na Wafarisayo waliposikia mifano yake, wakatambua kama amesema juu yao. Wakatafuta kumkamata, wakaogopa makundi, kwani watu walimuona ni nabii. Tushangilie neno la Bwana.
Mapadre waheshimiwa, watawa waheshimiwa, ndugu na dada wa Kristo wapendwa, shalom. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati kwa watu wote. Mungu ni mwema kila wakati. Shalom. Ave Maria. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwani kwa wema wake na kwa mapendo yake kwa sisi wote anaendelea kutufungulia kisima cha neema, kisima cha baraka, kisima cha uponyaji. Mungu Baba yeye alitutumia mwana wake wa pekee Yesu Kristo, Yesu Kristo aliyechomwa moyo ili tupate uzima wa milele, ili tupate utulivu, ili tupate baraka na neema kwa wingi. Na ndipo maana tuna sheria kumshukuru Mungu, kwani yeye mwenyewe ametukusanya hapa tusikilize neno lake na kulishika katika maisha yetu. Kama kweli Mungu anatupenda sisi wote, ana upendo kwa sisi wote. Sasa nitawauliza au tutajiuliza, tuna faida gani ya kuwaua wenzetu? Amen. Tuna faida gani ya kuwaua wenzetu? Tuna faida gani ya kuwaua Wakongomani kama sisi? Tuna faida gani ya kuwaua jamii zetu kwa maneno yetu ambayo yamekata kama mpanga kwa macho yetu hata na kwa tabia zetu mbalimbali? Tuna faida gani? Tuna faida gani ya kuwaua wenzetu? Wakristo wapendwa, tukizungumzia leo juu ya chemchem, presque la source, l'origine ya uwaji, tunazungumzia juu ya wivu, kwa namna pekee wivu, wivu katika roho zetu, katika maisha yetu, wivu.
Watu wengi wamekuwa na wivu. Jua nini? Jua nini tumekuwa na wivu? Na tunajua vitukio mbalimbali ya ile consequence ya nini ya wivu. Na tunajua ya kwamba wivu iko kati ya zile zambi saba kubwa kubwa, les péchés capitaux. Zile zambi ambazo zimezaa zingine zambi. Kunakuwa wivu, kunakuwa nini? Kiburi, sema orgueil, eh? Kunakuwa nini? Ulafi na gourmandise. Kunakuwa nini? Uvivu na paresse. Kunakuwa nini? La paresse. Hasira, voilà, la colère. Kunakuwa nini? Uchoyo, l'avarice. Kunakuwa tena nini? La luxure, kama na Kiswahili ni nini? Voilà. Na mimi najiuliza juu ya nini watu wanakuwa na wivu? Kama tunajua ya kwamba Mungu anatupenda sisi wote, upendo wa Mungu iko kwa sisi wote, jua nini tutakuwa na wivu? Juu ya nini? Kama una wivu, unafikia kitu kenye wanaita comparaison maisha yako. Na hilo haiko ya bien. Kuko na jicompare, eri isucha, ndio wa isucha usucha na bandi. Na pale ukishafanya ile comparaison, pale unaingia katika dhambi. Juu ya nini? Ya kwanza, saa ya moya unaenda waza kwamba si Mungu hakupendi. Uti akose ule njo abutwaleta. Kule kule kwa moja. Abutukabukira yako ameso. Nyeruka kule rere tsuru omutima mubi kwa tukachere lowa. Jua nini? Comparaison. C'est-à-dire leo na kila mtu atajiambia sana non à la comparaison, non à la comparaison. Nisijicompare na mtu mwingine juu nipende nisipopenda jinsi Mungu alituumba, nous sommes différents. Amen. Mpende msipopenda hatuwezi kuwa mwanene, hapana. Kuko warefu, wafupi, wanene, majone na manuare wote tuko. Amen. Na ukiingia mcomparaison utawaza na utapenda kukosa mtu mwingine, na pale imekuwa chemchemi ya dhambi. Amen. Na juu hatujicompare. Hatujicompare jua nini? Juu Mungu anatupenda jinsi tulivyo. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Juu alikuumba na uko hapa, anajua jinsi uko hapa. Anajua jinsi uko mfupi, jinsi uko mnene, jinsi uko Mungu, jinsi uko wala wala wala. Tusa Mungu anajua. Na ndio maana Mungu anatupenda sio kwa ajili ya matendo yetu mema fulani ambayo tunatenda, lakini ni kwa ajili tu ya upendo wake ambayo iko tu. Voilà. Est-ce que unajua jinsi Mungu anakupenda? Unajua jinsi Mungu anakupenda? Kama unajua jinsi Mungu anakupenda, mpigie makofi. Na waambie mwenye pembeni yako, enga, eh? Mwenye pembeni mwambie useme, kama unanichukia mafu, mimi Mungu ananipenda. Mwambie, kama unachukia mafu, Mungu ndiye ananipenda. Kama Mungu ananichukia mafu, mie Mungu anafanya nini? Ananipenda jinsi nilivyo. Na ndio maana tunajua sisi upendo. Mimi napenda huyu juu ni baba yangu, ni mama yangu, ni mwalimu wangu, ni padri wetu, ni. De telle sorte que ile sababu kama haiko sitampenda tena. Lakini Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Na tunachukiaka watu juu ya vitu wenye wanasema accessoire. Utachukia juu pua yangu iko saa cherewa. Est-ce que ni problème yangu? Amen. Est-ce que Mungu alitoa hii pua yangu mimi ndio kwa mwili yangu? Hapana. Mungu alipotaka ile pua na hauna droit kunichukia. Kama unanichukia hata haiko problème hata. Hii pumzi inapomwaka haiko yako, ni ya Mungu. Amen. Amen. Na tukielewa ile katika maisha yetu, na wivu itaisha. Na dhambi mwa itaisha katika maisha yetu. Na maisha yetu huwa tu kubakia tu kumshukuru Mungu. Action de grâce, action c'est Mungu merci, Mungu merci, Mungu merci, Mungu merci. Pourquoi? Puisque Sitasema nikuwe saa fulani. Hapana, hakuna siku. Na ntaratami niwezi waza na kutamani kuwa saa fulani, lakini naye sijui gizi niko nateseka naye. Juu kila mtu gizi yake iko nateseka kadiri mbalimbali na selon hali zetu mbalimbali, selon âge, selon kila mtu anateseka gizi tuko hapa. Lakini utafute inakuwa nini, namna gani unapokea ile matatizo, mateso katika maisha yako, na ile ndio inatafani nini kufa Mwenye na imani na mwenye hana imani pale njoo. Wengine mali wao mara hiyo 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 akabachuma bandu bosi eretsuma bandu bosi busana akalawa mia bandu bakalawa ibaheka omale wo ibaheka mu Yesu Kristu ibe matani okomale wa Yesu Kristu na msalaba wa Yesu Kristu ibaheka na msalaba wa kuwa. Shalom. Shalom. Kama uko hapa, Mungu anajua gizi uko hapa na alipenda ukuwe hapa. Na kama umezaliwa binti huko, Mungu anajua gizi umezaliwa vile. Huyu Papa Benedikto wa 16 ilikuwa 2005. Alisema kanini? Mnaweza kanisa yake ya inauguration. C'est pas en avril comme ça. Alisema kanini? Personne d'entre nous n'est fruit du hasard. Chacun de nous est aimé par Dieu. Chacun de nous est voulu par Dieu. Kila mtu amependwa na Mungu na kila mtu Mungu ametaka awe. Hakuna kitu kinashuka tu sasa kimayani kinatoka kwa mtu kinashukia, hapana. Yote ni mapenzi ya Mungu, yote ni volonté ya Mungu na Mungu anajua ile. Amen. Na ndio maana tutamwomba sana tena Mungu atupatie ile fierté de nous-mêmes. Ça va? Bila kusema fierté comme péché, hapana. Donc faut kuwa fier de nous, Mungu ananipenda. Na ile mimi niko très sûr. Uki journée yako mzima, unasema Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Donc journée yako tu unasema Mungu ananipenda. Uweke ibu wako, Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Ile tu inatosha. Na utaona ke na roho vitu vingi vilikuwa mroho zetu vinaenda roho zinakuwa zito, roho zetu zitakuwa na repos ya bien. Tutapumzika. Bila kwa milele, hapana kwa kifo, lakini tutakuwa na ile wepesi katika maisha yetu. Jua nini? Juu tumejua ya kwamba Mungu anatupenda. Sio kwa ajili ya matendo yetu fulani fulani, lakini kwa ajili ya upendo wake isiyo na mipaka kwa ajili ya sisi wote. Amen. Amen. Na ndio maana mimi naweza kusema na kuwauliza watu wa moya wa moya ambao tumeishi nao kuna kule na mimi nawaona hapa. Sisi kama wanadamu tuko wakosefu au tuko wakosefu? Tuko wakosefu au tuko wakosefu? Hapana, hatuko wakosefu. Hatuko wakosefu, hapana. Tangu leo tunajua ya kwamba hatuko wakosefu. Tunatenda dhambi, tunatenda kosa, lakini hatuko wakosefu. Amen. Jua ni hatuko wakosefu. Juu Mungu alituumba kwa mfano wake. Mungu ni mkosefu? Mungu ni mkosefu? Voilà justement. Kama Mungu alituumba kwa mfano wake, hatuko wakosefu, lakini tunafanya kosa. Jua nini? Le péché, c'est-à-dire kosa, haiko munature ya mwanadamu, hapana. Iko kitu ambayo inatokea nje. Na ile kitu ambayo inatokea nje haitransforme identité yako nature yako. Kama unalewa, hauko mlevi. Unalewa njoo, lakini hauko mlevi. Amen. Amen. Hata kama unashiratika hauko mshirati, unashiratika ndio, lakini hauko mshirati. Amen. Juu hilo ni dhambi inatokea nje. Haitransforme, haigeuze existence yako. Wale ambao wanasoma kifilosofia, wanapoongea filosofia ya Aristote, kuna kitu yenye wanaitaka substance, voilà, substance. C'est-à-dire l'être fondamental qui existe par lui-même. Kitu ambayo sio kama tasema nini. Donc ambayo inakuwa jinsi iko malgré itatokea huku na huku na huku na huku na huku. Na ile ndio vile vitu vinakuwa accident. Ukwe mrefu, ukwe mnene, ukwe na franga, usipokuwa na franga, ukwe mkubwa, ukwe mdogo, ukwe na dhambi, ile ni accident. Ambao Tunasikilizana? Amen. Ile ni accident, lakini umutu wako, ton identité, ta substance, c'est quoi? C'est la sainteté. Puisque Dieu est saint, il nous a créés à son image et à sa ressemblance. Il nous a créés comme des personnes saintes. Amen. Amen. Lakini katika maisha yetu mara na mara tumeidentifie watu kwa dhambi yake. Ule ni msherati, ule ni mlevi, ule ni mkosefu. Hapana, iliko erreur, iliko vitu tunafanyaka. Mtu hawezi kuwa identifie kwa accident. Juu ile wakati ni wakati inatoka, lakini jinsi Mungu alimuumba jinsi iko inabaki. Amen. Kwa Mungu ni mtakatifu, alituumba kwa mfano wake, alituumba kama watakatifu. Shalom. Shalom. Tukakosa, tulibakoseria, lakini tukakosa. Erilo neryo likasira eyihya sirilo omwitwe Nyamuhanga atubumba ati erilo lwanyu lyerya bakundamo iyihe ukatubumba okomiso sikambiliko wiwe. Shalom. Na ndio maana tunaendelea kumshukuru Mungu atujalie neema ya kumpenda, ya kujipenda na kuwapenda wenzetu. Kwani yeye mwenyewe anasema nini? Umpende jirani yako jinsi unajipenda. Penda na vile vile jinsi unajipenda, namna ile utapenda nani? Jirani yako. Kama hujipendi, utapenda jirani namna gani? Utapenda namna gani kama hujipendi? Amen. Tutamuomba sana ageuze mioyo ya wale ambao wanaendelea kuwaua watu. Nasi vile kama tunaendelea kuwaua wenzetu, atujalie ile neema tugeuke moyo. Inawezekana nimewaua kwa maneno yangu, inawezekana Mungu anisamehe. Wengine wanatoka hapa wamekwazika juu nimesema hiki, Mungu anisamehe. Na kama mtu anaendelea kuwaua wengine kwa macho yake, kwa wale ambao unaangalia kama mtu unafuata anguka juu kuangalia. Uputukana sasa na kushamaleo. Mwana hilisho pasi unaputukana. Abo shabu mwana alemererero abakita bana omu mesuku wabo omu isamarare kuwabo. Abakita bandi bomuhali kuwabo. Ehali iwe iyatuma abandi bakushotasho. Sitwa bana batuma mama bakushotasho. Sono shwali shabakita abo mama alemererero. Na kila mtu ajiulize ni faida gani kwa ua wenzetu. Wakongomani kama sisi, juu ya urisi, juu ya mali, juu ya nini tena? Tukita na kusana sasa bitumbi obwame bukalwa eyi nenyi. Sobacha marema eyi nenyi. Mwana wa kitaba. Kwa tubosi kondo kwiko. Ndio kusema ukitaba na wachiro chao. Unaweza kusema ni kwa kusema unaua wengine, ile maisha yako unaikamata wewe utakufa kumbe ni bien. Na unaniua leo, ukijua nini? Na wewe hapana kesho na wewe. Bikira Maria, mtulizaji wa wenye uchungu, atuombee. Aombee wale wote ambao katika maisha yao wamefikiwa na maajabu mbalimbali, vifo, kuuawa. Awaombee ili waendelee kumtumainia Yesu Kristo, waendelee kumtumainia Baba Mungu, tuombee na Mungu atujalie neema ya kumtumikia siku kwa siku katika maisha yetu, na Ukaristo Mtakatifu utusaidie. Bwana awe nanyi.